Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumlaki bwana arusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hapo wale wasichana wote wakaamka, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie. Basi wale wasichana wapumbavu walikwenda kununua mafuta. Bwana harusi akaja, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui ninyi. Kisha Yesu akawaambia, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya 32 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Na neno linalotutafakarisha leo hii kutoka katika Injili hii ya Mathayo ni hili neno la Yesu linalosema, kesheni basi, maana hamjui siku wala saa. Ndugu zangu wapendwa, kwa wiki kadhaa sasa, Yesu amekuwa akijaribu kufafanua ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia mifano halisi ambayo watu walifahamu vizuri ili waweze kupata picha ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Katika Jumapili hii anatumia mfano wa harusi ya Kiyahudi ambao Wayahudi waliuelewa vizuri sana na kufananisha na ufalme wa Mungu. Katika hiyo anasema wasichana 10 waliandaliwa kumsindikiza bibi harusi kwa bwana harusi, bwana harusi atakapokuja kumchukua mke wake. Ili kuelewa mfano huu mzuri, kwanza tupate kujua jinsi harusi za Kiyahudi zilivyoadhimishwa. Kwanza ifahamike ya kwamba harusi za Kiyahudi zilikuwa zikifanyika jioni, usiku, giza likiisha kuingia, jua limezama, usiku unaingia, na zilikuwa zinafanyika nyumbani kwa bwana harusi. Nazo zilitanguliwa na maandamano ya kutoka kwa bibi harusi kwenda kwa bwana harusi ili ndoa ikafungwe. Lakini ilimpasa bwana harusi kumfuata huyo binti kwao ili amlete aje naye. Na ilikuwa ni desturi kwamba huyu binti haji peke yake, anasindikizwa na wanawali wasiopungua 10 kumpeleka kwa bwana harusi. Sasa katika harusi anayoiongelea Bwana Yesu, wanawali 10 wameandaliwa. Iliwapasa kuwa na mafuta kwa sababu harusi zilikuwa zinafanyika usiku, walihitaji mwanga. Kwa hiyo taa ilikuwa ni muhimu. Katika harusi hii ya leo tunayoisikia, Yesu anasema wanawali wote 10 waliwasha taa zao, lakini bahati mbaya wachache walikuwa wapumbavu, wale watano. Wale watano waliokuwa wapumbavu hawakuchukua mafuta ya ziada, bali wenye busara waliziwasha taa zao zilizojaa mafuta, lakini wakachukua na mafuta ya ziada kwenye vichupa. Bwana harusi alikawia kuja kumchukua bibi harusi. Kwa hiyo ikawabidi kusubiri kwa muda mrefu hadi usiku wa manane. Taa zao zikazima, maana ziliishiwa mafuta na wote wakalala. Lakini usiku wa manane bwana harusi anakuja na Wanaamshana kuziwasha taa zile za wapumbavu haziwaki, maana mafuta yameisha. Wakaanza kuomba kwa wale wenye hekima, lakini wenye hekima wakasema, mkanunue, sisi hayatatutosha, haya ya kwetu hayatatutosha sisi na ninyi. Ndipo walipoenda kununua, bwana harusi akachukua mke wake, akasindikizwa na wale wanawake wanawali watano wenye busara. Mlango ukafungwa na harusi ikaendelea. Hata walipokuja aliwafukuza akasema, ninyi hamkujiandaa kwa ajili ya harusi, maana hamkuwa na taa zinazowaka. Wapendwa ndugu zangu, Yesu anafananisha mfano huu na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni kwa kila mmoja wetu unaanzia katika moyo wake. Mungu amemuumba kila mmoja na akamwekea ndani yake taa ya Mwenyezi Mungu. Taa hii inakuwa imezimika kila mmoja anapozaliwa, lakini Mwenyezi Mungu huiwasha taa hiyo siku ya ubatizo. Hivi ubatizo wetu unaiwasha taa ya Mwenyezi Mungu ndani mwetu, yaani roho zetu. Anaiwasha roho zetu kwa moto, kwa mwanga wa Mungu Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana hukabidhiwa mshumaa unaowaka tukiambiwa pokea mwanga wa Kristo. Basi taa hiyo inapaswa kuendelea kuwaka mpaka Kristo atakapotuijia. Kristo anatujia kwa namna mbalimbali. Anatuijia kila siku katika maisha yetu ya kila siku kupitia wenzetu. Anatuijia kila mmoja saa ya kufa kwake. Anatuijia nyakati za majilio. Anatuijilia katika sakramenti zake. Anatuijilia kwa namna mbalimbali. Napaswa Kristo kila anapokuja akute taa yake ndani mwetu, yaani roho zetu zinawaka kwa moto wa mwanga wa Roho Mtakatifu. Basi kwa hiyo imetupasa daima kukesha, taa zetu ziwe zinawaka. Je, ni vitu gani, ni mafuta gani yanayowasha taa ya Roho, taa ya Mwenyezi Mungu ndani mwetu? Ni hivi vifuatavyo. Mafuta anayotupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuendelea kuiwasha taa yetu ndani mwetu, taa yake ndani mwetu, yaani kuwasha roho zetu, ni amri za Mungu, ni neno la Mungu, ni sakramenti, ni amri za kanisa, ni visakramenti, ni sala na ibada mbalimbali na matendo mema tunayojifanyia. Ndiyo maana Kristo anatualika ili taa zetu ziendelee kuwaka hadi atakapokuja. Ni lazima tukeshe katika kushika amri za Mungu, tukeshe katika kushika, kutafakari, kusoma na kutafakari neno lake, tukeshe katika kupokea sakramenti zake, tukeshe katika kushika amri za kanisa, tukeshe katika visakramenti, kwa mfano kusali rozari, tukeshe katika ibada na sala za kila aina, tukeshe katika kutenda mema. Namna hiyo roho zetu zitakuwa zinawaka daima. Na Kristo ambaye ni Bwana harusi wa kanisa atakapomwijilia kila mmoja wetu, atamkuta taa yake inawaka na anamstahili. Hapo atamkaribisha katika harusi yake akisema, ingia katika ufalme, ingia katika harusi ya Bwana wako, maana roho yako imekuwa ikikesha daima. Muombe basi Mwenyezi Mungu atudumishe daima katika kushika hayo amri zake, neno lake, sakramenti zake, amri za kanisa, visakramenti, tukisali na kutenda mema. Msifu Yesu Kristo. Kesheni basi, maana hamjui siku wala saa.